Bwana, mambo vipi Mtanzania, mtu wangu wa nguvu ambao unatazama moja kwa moja, anaitwa Nteze ndio jina langu. Na hapa jinsi ambavyo unatazama niko soko kubwa la Buguruni, moja katika masoko makubwa sana kutokea nchini Tanzania hapa Dar es Salaam. Na kama jinsi ambavyo tunaelewa kwamba siku ya tarehe 23 ni siku ya kitaifa zaidi kuhusiana na sensa ya watu pamoja na makazi ambayo inafanyika Tanzania nzima. Niko na taasisi ya 7 People. Hawa unaoona ni baadhi ya wasanii kutoka nchini Tanzania, wasanii wa filamu. Mmoja kati ya wasanii wa filamu nchini Tanzania ambao kazi yao kubwa wanatembea takriban nchi nzima kuhamasisha zoezi la sensa na makazi. Lakini leo tuko hapa soko la Buguruni, tutapata namna nzuri ya kuweza kuzungumza na wafanyabiashara wa hapa, watuambie wao jinsi ambavyo wanaelewa kuhusiana na sensa ya watu na makazi kwa mwaka 2022. Anaitwa Nteze ndio jina langu. Kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho ili tuone jinsi ambavyo watu wanaelewa kuhusiana na sensa siku ya tarehe 23 mwezi wa 8 2022. Karibu sana.
Mama, mi naitwa Jennifer Kiaka na wengi wananifahamu kama Odama. Sijui mwenzangu naitwa nani?
Mimi naitwa Sofia Teofiliano, mkazi wa Tabata.
Okay.
Hapa nimekuja tu kufanya biashara.
Na hili soko hapa mama, hili ni soko gani? Hapa tuko wapi? Mbona useme mama?
Haya, hapa tuko sokoni Buguruni. Mimi toka nianzie hapa sokoni na mwaka kama 20 na maana ni mkongwe.
Mama, ukisikia tarehe 23 mwezi wa 8, namaanisha mwaka huu, wewe unaelewa nini?
Mimi nilivyoniambia unanikumbusha mbali. Mimi naelewa kwamba kuna sensa kwa sababu ninajua tunasubiri kuhesabiwa. Siwezi tena kuja hapa, nitakaa nyumbani nihesabiwe ili tujue mama yetu anafanyaje.
Sawa mama. Okay. Na umejiandaaje kuhusu sensa?
Mimi yani kwamba hapa ikifika hiyo tarehe 22 nikifunika biashara yangu tena nikitakaa nyumbani nasubiri kuhesabiwa. Au mwenzangu utakuja?
Hapana mama, yani
Au utakuwa unaenda unazurura zurura? Mimi siwezi kuzurura, nitakaa nyumbani nitasubiri kuhesabiwa.
hapana mama.
Sensa lazima mwe muhesabiwe. Au wewe unasemaje shoga yangu?
Ndio mama. Au umesema vizuri.
Nimekosea?
Umepatia kabisa.
Sasa kwa nini bwana tusihesabiwe?
Sasa na wengine je, humu sokoni mama, wako tayari kwa ajili ya kuhesabiwa?
Au sokoni ni kweli mimi lakini nimejiandaa, sijajua wenzangu kama amejiandaa au la. Lakini kwamba nina imani kwamba kwa kukaa, kwa kumtukuza mama yetu, kwa kumpenda, kwa kumuelewa, lazima sisi tuhesabiwe. Tuwe nyumbani tunafunika wote, tuje tufanye nini?
Asante mama.
Haya.
Asante sana. Mama, hiyo tarehe 23 ambayo umesema hautokuja kabisa hapa, natamani kujua huko nyumbani utakuwa katika hali gani?
Jamani, yani hiyo tarehe 23 nikiwa nyumbani, kwanza naandaa wanangu, kwanza asubuhi chapati supu naandaa, mchana lazima wale pilau wanangu, naweka soda, naweka na matunda yangu, sababu unatengeneza juisi, siwezi kunywa soda.
Wakati wanasubiri watu kuhesabiwa.
Tusubiri kuhesabiwa huku tuna relax, tunakula pilau, tunakunywa nini, tunakunywa juisi na wanangu.
Asante sana mama.
Haya, sawa.
Mimi naitwa CATHY RUPIA, ndugu yangu naitwa nani?
Mimi naitwa Omari Emedi Kinjekele.
Sasa Kinjekele, nimefurahi sana kukuona, hongera kwa biashara nzuri ya matunda ambayo unafanya. Sawa, sasa Hemedi, siku ya tarehe 23 mwezi wa 8 2022 kuna jambo kubwa sana la kitaifa ambalo ni sensa. Wewe umejipangaje siku hiyo?
Mimi kama Mtanzania nimejipanga vizuri sana na nawahamasisha Tanzania wenzangu tujipange kwa pamoja, tuweze shughuli zetu. Ni swala muhimu sana kwa upande wetu wa Tanzania. Kuhesabiwa sensa ni kitu kizuri sana. Kuhesabiwa ni maana ya kujua Tanzania tuko wangapi, hata kama tutokea kuna maafa yatatokea, kwa hiyo serikali itajipanga vipi jinsi ya kutoa misaada. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nashukuru sana na wahamasisha Watanzania wenzangu wote tujipange kwa pamoja, tuache shughuli zetu, tukubali kuhesabiwa bila usumbufu wote. Pamoja mimi mwenyewe kwa ujumla, tuache shughuli zetu zote, twende tukahesabiwe bila usumbufu wowote. Ni jambo la kuhesabiwa, ni jambo la msingi sana katika maisha yetu, kwa sababu tunapohesabiwa serikali inapata takwimu ya Watanzania wangapi. Kwa hiyo hata itapotokea maafa kutoa misaada inakuwa ni rahisi sana.
Vizuri sana, asante sana Omari. Jamani, Omari yuko tayari kuhesabiwa. Wewe je? Basi tulipokee jambo hili kwa umuhimu mkubwa sana. Asante.
Shukrani.
Safi sana. Hemedi amejipanga kuhesabiwa siku ya tarehe 23 mwezi wa 8 2022. Wewe je? Karibu sana. Tupokee hili jambo kwa ukubwa zaidi. Asante.
Mimi jina langu naitwa Heriety Chumila, ni katibu katika kikundi ambacho kinaitwa Seven People. Leo tuko katika soko hili la Buguruni kwa ajili ya kuongelea masuala ya sensa. Sasa mzee wangu, kwanza wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Salim Abdallah.
Unatokea wapi?
Natokea Oman.
Kwa hiyo hapa umekuja kwa ajili ya shopping tu?
Nimekuja shopping kununua.
Umekuja shopping.
Nimekuja shopping kununua matunda kupeleka nyumbani.
Sasa swali ninalotaka kukuuliza ni kwamba tarehe 23 ya mwezi wa 8 mwaka huu tuna swala la sensa katika nchi yetu ya Tanzania. Wewe unavyoona sensa kama sensa itakusaidia nini katika taifa hili?
Katika taifa hili itasaidia mambo mengi sana. Itasaidia serikali kujenga schools, kujenga hospitali, kujenga barabara. Yani na kwa planning inaweza kusaidia planning nzuri sana. Maanake watu watajulikana idadi yao wangapi na vitu gani ambacho serikali inahitaji kuiplan. Kwa hivyo inasaidia mambo mengi sana bila idadi yani.
Asante sana, tunashukuru na asante sana kwa muda wako.
Asante, asante sana.
Mambo vipi? Naitwa Ndumbagwe Misayo, ni mwigizaji, niko soko la Buguruni. Sijui mwenzangu anaitwa nani?
Naitwa Mwanea Rajabu, ni mfanyabiashara wa sokoni Buguruni. Kwa kifupi utaniita Nia.
Mwania Rajabu au kwa kifupi Nia. Okay. Sasa Nia, tarehe 23 tunahesabiwa, yani sensa, si ndio hivyo? Unajua maswali ambayo makalani watapita kuuliza?
Najua na mnafahamu.
Hebu nijibu kwanza, niambie hata matatu manne hivi, niambie machache tu.
Watauliza mimi pamoja na familia yangu ambao niko nao pale nyumbani, na watoto wangapi. Watauliza endapo nimeolewa au sijaolewa, na mume hivyo yani. Watauliza mji ninaoishi pale, kama ni mji wangu au nimepanga, nitawajibu.
Haya, asante sana Mwania. Naamini utatulia siku hiyo, utakaa nyumbani, utahesabiwa wewe pamoja na familia yako.
Nitatulia. Na shauri wa Tanzania wote wakae nyumbani wahesabiwe ili wapate haki zao za msingi.
Nashukuru sana, naona Mwania katujibu vizuri. Kila Mtanzania akae nyumbani ili ahesabiwe. Nashukuru sana Nia, umejibu vizuri. Watanzania, tarehe 23 mwezi huu wa 8 tukae nyumbani ili tuhesabiwe.
Ehe, Mnyaru, wewe unaelewa nini kuhusu sensa ya watu na makazi?
Watu na makazi, maana kinachopatikana katika serikali lazima serikali ipange maisha. Kuna shilingi ngapi iliyopatikana ipatikane katika wananchi na bajeti. Sasa usiojua ni saa 5 usiku wa night, yani wakiza.
Sasa Mnyalu, hebu tuambie tarehe rasmi ambayo unaifahamu kabisa ni siku ya sensa. Ni tarehe ngapi?
Dadangu samani, kwa sababu na mambo mengi sana, kwa sababu mimi maskini sana na mawazo mengi sana. Bora wewe una mawazo unaweza kukumbuka vingi, lakini niache mimi na njaa sana kuliko duniani.
Basi Mnyalu, tarehe ni 23 mwezi wa 8 2022. Uko tayari kuhesabiwa?
Thank you. Let's go. Together. Together. Pamoko.
Okay, thank you.
Mnyaru yupo tayari kuhesabiwa tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu 2022. Wewe je, unasubiri nini? Kaa tayari kuhesabiwa, jiandae kuhesabiwa. Sensa ya makazi 2022.
Mambo vipi kaka?
Safi, habari yako?
Salama. Mimi naitwa Jennifer Kiaka, wengi wananifahamu kama Odama. Sijui mwenzangu naitwa nani?
Mimi naitwa Bosco Mkoni, lakini pia ukiniita Wambea hujakosea.
Kitwa nani?
Wambea. Emani from Mbeya.
Ah, okay.
Emani from Mbeya.
Sasa tarehe 23 mwezi wa 8, namaanisha mwaka huu ni siku ya sensa. Si unajua?
Najua.
Sasa wewe kama mfanyabiashara wa bodaboda, wewe sensa inakusaidia nini?
Yaani sasa kiujumla ina faida nyingi zaidi. Faida mojawapo kwanza ni serikali kujua ina idadi ya watu wangapi ili iweze kumudu jinsi ya kuwahudumia.
Sawa.
Kwa sababu sisi kiujumla tunahitaji huduma kutoka kwenye serikali yetu. Na ili tuweze kupata huduma stahiki tujulikane tuko wangapi.
Sawa. Basi mimi niseme nakushukuru sana kaka.
Mimi naambia tu wenzangu tujiandae tarehe 23 tutulie majumbani mwetu tuweze kuhesabiwa kwa pamoja.
Hilo ndio ulikuwa umelisahau. Yaani usisahau kuhesabiwa na washawishi na wenzio wote ili muweze kuhesabiwa.
Sasa tunajitahidi kadri ya uwezo tunavyo Mungu anavyotujalia tutaweza kuwashawishi watu wote ili tuweze kuhesabiwa siku ya tarehe 23.
Sawa.
Pia sisi tunashukuru kwa kuendelea kututembelea mitaani na kutetea elimu kama hivi. Pia na Waasa ndugu zangu wenzangu wa madereva bodaboda na Watanzania wenzangu, siku ya tarehe 23 kwa sababu tushatangaziwa ni siku ya mapumziko, tukae nyumbani wote kwa pamoja tuhesabiwe, hata kama tutaenda kwenye mihangaiko, lakini tukumbuke kuwepo kuhesabiwa kwanza, ndipo tuende kwenye mihangaiko yetu.
Sawa, asante sana.
Sisi ya 7 People leo tuliotembelea hapa soko la Buguruni, tuko na Bwana Bosco Mkonye ambaye kutokana na maswali yetu mazuri aliyojibu kuhusu sensa anavyoifahamu, tumemzawadia t-shirt hii hapa kwa ajili ya siku maalumu ya sensa.
Bosco Mkonyi. Asante. Shukrani. Asante, shukrani. Yes.
Unajisikiaje baada ya kupata zawadi kutoka katika taasisi ya waigizaji ya 7 People?
Mimi nashukuru sana kwa sababu ninyi watu ambao mmeweza kutufikishia elimu na nafikiri mtaendelea kuwafikishia watu wengine elimu ili siku ya tarehe 23 wote tukae majumbani tuhesabiwe.
Sensa tuko tayari kuhesabiwa. Sensa kwa maendeleo ya taifa. Tarehe 23 tuko tayari kuhesabiwa. Sensa kwa maendeleo ya taifa. Tarehe 23 tuko tayari kuhesabiwa.